Bwana asifiwe tena. Haya, hiyo bado. Bwana asifiwe. Hiyo imenoka vipi lakini umetoa sadaka? Umetoa sadaka? Ah, nimemwona mmoja hajatoa. Kabla yote nijitambulishe kwa majina, naitwa Babu Elisha. Bwana asifiwe. Ni mwenyeji wa hapa hapa Tunduma. Bwana asifiwe sana. Natokea kwa mchungaji Wile Mbwilo, kanisa la Kusisi. Bwana asifiwe. Nataka nyimbo moja inaitwa Shetani Umekong'otwa. Amina. Ingia YouTube kaandike Babu Elisha TV utaniona. Usisahau kusubscribe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikuelekeze kidogo. Nikiimba Shetani umetutesa sana, nyinyi mnaitikia sasa umekong'otwa. Sawa? Haya, Shetani umetutesa sana. Shetani umetutesa sana. Hiyo hiyo studio ipandishe sasa.
Babu Elisha hapa bwana, mtoto wa mchungaji Wile kutoka Tunduma, na mtukuza Yesu aliye hai, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa kama una mikono simama juu, eti mikono miguu simama juu. Twende tumtukuze Yesu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Sana sana tunakwenda kumwaibisha shetani, maana alituonea sana kipindi cha nyuma. Leo ni lazima tumwaibishe pamoja na majeshi yake. Kama uko tayari simama juu tuimbe pamoja. Shetani umetutesa sana. Shetani umetutesa sana. Shetani umetutesa sana. Shetani umetutesa sana. Ngoja sasa nikusimulie stori moja. Ela mkini utakuwa unajiuliza kwa nini wanasema shetani amekong'otwa bana. Zamani hizo shetani wakati yuko mbinguni bana, alikuwa anataka ajiinue kwamba yeye eti ndiye kiongozi wa kutuongoza sisi. Sasa Mungu alivyogundua hilo, akaona huyu hawezi kunipanda kichwani, lazima kieleweke. Akamshusha kutoka kule hewani mpaka chini ardhini, nakwambia. Yaani alifurumusa, nakwambia acha. Ndio maana tunasema shetani alikong'otwa, maana alipigwa alishuka ni kuzimu huko, nakwambia. Sasa aliposhuka huko kuzimu, akawa bado analeta jeuri, anafunga watu wasimjue Mungu. Haya, analeta magonjwa, analeta fujo za ajabu ajabu. Mungu akasema shetani unijui, oho, akamleta Yesu ili aje atuokoe. Kondo kilikuwa kimbembe. Sasa shetani alipakwa huko na Yesu, akanyang'anywa funguo za mauti. Kuanzia hapo tukawa huru kabisa, yani kwa sababu tuliokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunasema shetani amekong'otwa, maana alizidi sana kutuonea, na sasa hawezi kabisa kutukuta.
Amina. Shetani umetutesa sana. Ipo YouTube, kaandike Babu Elisha TV utaisikiliza mwanzo hadi mwisho. Mbarikiwe. Asante Musi.